Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa uaminifu wako e Bwana, na asante kwa ajili ya kusanyiko hili la baraka. Tuko tayari kusikia maneno yako, nami naomba e Bwana unitumie kama chombo chako kusema maneno yako katika hekima na ufahamu na maarifa yatokayo kwako. Fungua na masikio yetu ya rohoni yapate kusikia ujumbe wa neno lako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Andika habari zako, manake jisemeshe wewe. Habari zangu zitatajwa tena. Kwa hiyo nikisema 2026 unasema habari zangu zitatajwa tena. 2026 kwenye biashara, kwenye kipawa chako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Wangapi wanasema habari zako zitatajwa tena? Pigie Yesu makofi mazuri. Gonga na wakulia na wakushoto, mwambie mwaka huu habari yako itatajwa tena. Hebu sema habari zangu zitatajwa tena. Kuna mtu anasema, mtumishi, hili somo umelitoa wapi? Ndiyo kazi ya mwalimu. Haleluya. Kaa sasa nikufundishe nimelitoa wapi. Andika Hesabu 23 na ule mstari wa 23. Nataka tusome wote kwa sauti kubwa. Haya, tusome kwa sauti kubwa, twende. Hakika, hebu sema hakika. Ongeza sauti, sema hakika. Hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sema sasa, sema kwa sauti kubwa, sasa habari za Yakobo na za Israeli zitasemwa. Huwa tunasoma huu mstari wa Hesabu 23 na mstari wa 23, na mara nyingi sana huwa tunautumia kwenye maombi, na unakuta yuko mtu yuko kwenye maombi, raba baba reba baba baba, imeandikwa hakuna uganga, hakuna uchawi juu ya maisha yangu. Lakini si wengi huwa tunaangalia kipengele kinachofuata. Anasema sasa habari za Yakobo na habari za Israeli zitasema. Kwa hiyo huu uganga na uchawi ulioachiliwa juu ya Yakobo na juu ya Israeli ulikuwa na lengo moja tu, kufanya habari za Yakobo na habari za Israeli zisije zikasemwa. Na aliyeachilia huu uganga juu yao, aliyeenda kuwaroga alikuwa ni Balaki. Alienda kutafuta msaada wa uganga na uchawi, kwamba kuna taifa liko hapa ambalo wana nguvu kunishinda mimi, na kama habari zao zikiendelea kusemwa, hawa watu watakuwa tishio kwenye maisha yangu. Kwa hiyo akaenda kutafuta msaada wa uganga na uchawi. Na sababu ya kutafuta uganga na uchawi ni ili kuzuia habari za Yakobo na habari za Israeli zisije zikasemwa. Na wakati wana wa Israeli wanatafutiwa mganga wa kuwaroga, walikuwa hawajui. Na wakati na wewe kuna watesi wanakutafutia mganga wa kukuroga, inawezekana huna taarifa. Lakini nataka nikwambie, kuna watu wanalala makaburini wanaloga. Wameona kipawa ulicho nacho, wameona biashara yako, wameona kibali ulicho nacho, wameona kipawa na maono na neema Mungu aliyokubebesha.
Sisi tunakwambia omba, unaomba kama vile unakula parachichi la moshi. Uko kwa jina la Yesu. Kuna ngoma zinasema huyu tumloge, habari zake zisije zikasemwa. Kwa hiyo wakati tunakwambia omba, wewe uko kwa jina la Yesu, achia. Wenzako wako makaburini uchi wanaloga, habari zake zisisemwe, habari zake zisisemwe. My dear, walale uchi wanaloga, mwaka huu habari zako zitasemwa tena kwa jina la Yesu. Jipige kifua, sema habari yangu itasemwa tu. Jipige kifua, sema habari ya biashara yangu itasemwa tu. Jipige kifua, sema habari ya kipawa changu itasemwa. Wangapi wanasema amina hapa? Okay, sasa nisikilize. Nisikilize, utanielewa. Nimekwambia watu wengi watu tunaishia tu kwamba hapana uganga wala uchawi juu ya Yakobo na juu ya Israeli. Lakini maandiko yanasema hakika hapana uganga wala uchawi juu ya Yakobo na juu ya Israeli. Alafu anasema sasa nao habari za Yakobo na habari za Israeli, Biblia inasema zitasemwa. Kwa hiyo ulikuwa na lengo moja tu, kuhakikisha ya kwamba habari za Yakobo na habari za Israeli hazisemwi. Na si watu wengi tumewahi kujifunza kwa kona ya namna hii, na ndio maana kuna milango haitakufungukia mpaka habari yako imesemwa. Na kwa bahati mbaya sana, waganga na wachawi wanachofanya, moja, wanazuia habari yako isisemwe, au hata ikisemwa wanaibadilisha kwa njia ya uganga na uchawi. Na nilipopanda kwenye ule mlima nikakutana na watumishi watatu. Waliponiona wakanikaribisha sana, wakasema, mtumishi, karibu sana, tumefurahi kukuona, tunakuonaga kwenye TV. Sisi tuko hapa kwenye maombi, huu ni mwezi wa tatu, hatujatoka kwenye maombi, na tunachoomba ni huduma zetu zipate mpenyo. Na waliponiambia wana mwezi wa tatu na wana mfungo wa miezi 6 pale mlimani, mimi nimeenda kufunga siku ngapi? 3. Na ndio nikaelewa ya kwamba unaweza ukawa mwombaji mzuri, unaweza ukawa na kitu kikubwa na neema kubwa juu ya maisha yako, lakini kuna mahali hautafika mpaka habari zako zimesemwa. Na kwa muda niliokaa na hao watumishi, nilielewa neema kubwa iliyoko juu ya maisha yao. Lakini wale watumishi wananiambia, mtumishi, hakuna anayetujua, hakuna anayejua maisha yetu. Na ndio nikaelewa wana neema kubwa, lakini habari zao hazijasemwa bado. Andika, kuna baraka hutaipata au kuna mlango wa baraka hautakufungukia mpaka habari yako imesemwa. Andika Mwanzo 41 ule mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 14, na mimi nitakusomea kwa msaada wa Bwana. Sema amen. Anasema hivi, sikiliza Mungu anachosema hapa. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafasiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia Naye akatutafasiria ndoto zetu, akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyomtafasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ule mstari wa 14 anasema, ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake, akaingia kwa Farao. Sema amen. Andika tena Mwanzo 40, andika Mwanzo 40, Mwanzo 40 na ule mstari wa 23. Nifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao. Sema kwa sauti kubwa, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Tazama jirani, mwambie nenda kanitaje. Tikisa kabisa, tikisa, mwambie nenda kanitaje. Mwambie nenda kaniconnect na ile kazi. Mwambie nenda kataje habari zangu kwenye ile kazi. Mwambie nenda kataje habari zangu kwenye ule mlango. Haya, nisikilize. Watu wa Mungu, wachawi wamejaa kwenye dunia hii tulionayo. Na tuna watu ambao wana roho ya nini? Ya korosho. Hebu sema roho ya korosho. Wako tayari kukuharibia usipate, ili wote mfanyeje? Mfanane. Na ndiyo maisha tunayoishi. Na kuwa mchawi sio mpaka uroge ukiwa uchi. Kuwa mchawi sio mpaka uwe na manyanga. Yaani kwa hiyo ukishaona mwenzako amepata, unanuna, unakasirika, unavimba, wewe ni mchawi. Ulichokosa ni nini? Matunguli. Wamefungwa hawa wafanyakazi wa ikulu ya Farao. Maandiko yanasema aliwakuta wamesononeka, wamefadhaika. Akawauliza, mna shida gani? Wakamwambia, tumeota ndoto. Na Yusufu akawaambia, niambieni, nitawaelezea maana yake. Kwa hiyo akaanza yule mnyweshaji akamsimulia Yusufu ndoto, na Yusufu akampa tafasiri, akamwambia baada ya siku 3 utarudishwa kwenye kazi yako na utarudi kwenye nafasi yako kama ilivyokuwa mwanzo. Na Yusufu anamwambia, chonde chonde, naomba ukisharudi kwenye nafasi, naomba uende ukanitaje, ukaseme habari zangu, ukaseme habari za kipawa nilicho nacho, ukaseme habari za neema nilionayo. Na yule mnyweshaji akamwambia Yusufu ya kwamba Yusufu, nitasahau wote lakini sio wewe. Nitasahau wengine lakini siwezi kukusahau wewe. Maandiko yanasema huyu mnyweshaji aliporudi kwenye kazi yake, Biblia inasema alimsahau Yusufu. Emsema alimsahau Yusufu. Kanisa sema kwa sauti kubwa, alimsahau Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa amemsahau Yusufu, siku moja Farao akaota ndoto. Na alipoota ndoto akawaita waganga na wachawi, akawaambia, tafadhalini, nimeota ndoto, njoni mniambie. Wale waganga na wachawi na wenye hekima, hakuna aliyeweza kutafasiri ndoto ya Farao. Na Farao akakasirika, akawaambia wale waganga na wachawi, na walipa mshahara, nimewapa na magari ya kutembelea, nimewapa na vocha, nimewapa na allowance na kila kitu, mnashindwaje kunitafasiria ndoto? Akawaambia, msiponiambia nitawaua. Na akiwa amewasemesha namna hiyo, ndiyo huyu mnyweshaji anasema, mkuu, na yakumbuka makosa yangu leo. Kule gerezani kuna kijana nilikutana naye, ana neema kubwa ya kutafasiri ndoto.
Na tulipokuwa kule gerezani kuna ndoto tuliziota, akatusaidia na akaniambia nikirudi kazini nimtaje, niseme habari zake. Lakini baada ya kuja kazini nilimsahau. Akasema, mkuu, huyu kijana tukimpata, sema navua kila mavazi walionivalisha. Sema leo, sema kwa sauti, na yavua. Sema mavazi ya hasara, mavazi ya kukataliwa. Sema kwa sauti, navua. Onyesha ishara ya kuvaa, sema leo navaa mavazi ya kibali, mavazi ya heshima. Sema walionisahau watanikumbuka mwaka huu. Sema waliosahau kutaja habari zangu, sema mwaka huu watalazimishwa kutaja habari zangu tena. Washindi walioko hapa wangesema amina. Sema amen. Gonga na wakushoto na wakulia, mwambie jiandae kuitwa mwaka huu, jiandae kuitwa mwaka huu. Gonga na watu wawili watatu, mwambie jiandae kuitwa mwaka huu. Haijalishi ulisahaulika, Bwana aachilie neema ya kukumbukwa. Wanaopokea sema amen. We mtu wa Moshi sema ehe. Kuna watu walikuwa wanasema maskini Yusufu ana kitu kizuri lakini amesahaulika wapi? Gerezani. Yusufu alipobadilisha mavazi akavaa suti kama ya mwalimu, sema haleluya. Akapelekwa saruni kwenda kunyoa. Anajiangalia kwenye kioo Yusufu anaponyolewa, sema ha, kumbe mimi ni handsome boy kama mwalimu, mama yangu we. Alipomaliza akaingizwa kwenye gari la ikulu, anapangusa viatu, hajawahi kuota. We, gari la ikulu wewe? Nafikiri ulielewi wewe. Hebu sema gari la ikulu. Yusufu ameingia akapelekwa vuu mpaka ikulu ya Farao, akakuta red carpet kama hii. Haleluya! Kumbuka ana kesi ya kubaka, lakini habari za neema alionayo zimesemwa. Ile kesi ya ubakaji tayari imefutika na imesahauliwa. Sema amina kama unanielewa. Sema ehe. Leo mfungwa ametandikiwa carpet nyekundu, anaingia ikulu ya nani? Ya Farao. Najaribu kuwaza Yusufu alivyokuwa anatembea. Chezea habari zako zikisemwa, moyoni anajiimbia tu, Baba umejua kunifurahisha. Wanaweza akakuketisha na watu ambao hujawahi kuwaza na hujawahi kutegemea. Na mwaka huu acha Bwana akutoe mavumbini, akuketishe pamoja na wakuu kwa jina la Yesu. Wanaopokea wangesema amina. Sema ehe. Yusufu anatembea ikulu ya Farao. Mbona kama naota, mbona kama naota. Yaani hata ye mwenyewe haamini. Na kuna mtu, kuna mlango unakufungukia mwaka huu. Wakati unaingia utakuwa unaona kama unaota ndoto, lakini ndio unaingia. Wangapi wanasema amina? Sema amen. Sema ehe. Yusufu ni nyimbo tu, anaenda mbele, nina endele, nina zidi kute. Sikia kwanza kidogo, sikia, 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 sema ehe. Wakati anaingia ikulu alikuwa live mbashara, TBC ilikuwa hewani, Miradi yayo ilikuwa hewani, ITV ilikuwa hewani. Guess what? Sema ehe. Na Mrs. Farao. Sema amen. Sema ehe. Mrs. Farao ameshika remote ya Azam. Anabonyeza channel ITV. Anashangaa. Huyu si yule kijana mshenzi huyu? Ah, saa hii sio mshenzi. Habari ya neema alionayo imeshatajwa tayari kwa jina la Yesu. Haya. Watasema habari yako tena. Sema amina. Inuka, gonga na watu watatu. Inuka, gonga na watu watatu. Waambie habari yako itasemwa. Inuka, inuka, inuka. Gonga na watu watatu, inuka. Waambie habari yako itasemwa. Haya. Watu wa Moshi, haleluya. Jipige kifua, sema nimebarikiwa. Sema kuna kitu Mungu ameweka kwenye maisha yangu. Jipige kifua, sema kuna kitu Mungu amenibebesha, ila wachawi wamezuia kisisemwe. Sema mwaka huu hapana uganga. Wewe sema kwa sauti, hapana uganga wala uchawi juu ya maisha yangu. Sema na habari zangu. Piga kelele, zitasemwa. Piga kelele, sema zitasemwa. Wako wapi wanaosema zitasemwa? Zitasemwa. Nasema pokea. Wangapi wanapokea hapa? Sema amina. 2026 wala uchawi juu ya maisha yangu na habari zangu zitasemwa. Piga kelele. Hakuna uganga wala uchawi juu ya maisha yangu, na mwaka huu habari zangu zitasemwa. Sema Yesu. Sema kwa sauti, Yesu. Leo kila uganga, kila uchawi uliofunga maisha yangu, sema fire. Sema kwa sauti, fire. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu.
Yes.
Ndio. Funika tu macho. Kuna watu mna neema kubwa kama Yusufu, lakini habari zenu zimezuiliwa kuvuka mipaka ya Moshi. Na kuna watu mmebeba kitu sio cha Moshi, cha kitaifa na cha kimataifa, lakini uchawi umeshikilia hicho kitu kisisogee. Inua mikono juu. Nataka tuite damu ya Yesu. Ita kwa nguvu. Na hili neno limekuja kwa ajili yako. Wewe sio wa kawaida kama unavyojiona. Yusufu alikuwa gerezani, lakini alikuwa amebeba majibu ya nchi. Inawezekana na wewe unapita mahali pagumu, lakini una neema umeibeba. Ni swala la muda tu. Kuna kipawa umekibeba, kuna mafuta umeyabeba, lakini habari zako tu hazijasemwa kwa ajili ya uganga na uchawi. Nyosha mikono juu. Nitahesabu mpaka tatu. Ile mara ya tatu utasema damu ya Yesu, alafu endelea kuita hiyo damu. Usimwangalie wa kushoto wala wa kulia, ng'ang'ana wewe na Bwana. Inua mikono juu. Yes, juu kabisa. Tayari hiyo nguvu naiona. My God. Ribo sikata. Ninaona mtu una kitu kikubwa, lakini umesemewa vitu vya uongo na moyo wako umeinama, na unajiuliza mara mbili mbili, Mungu umeniita au nimejiita?
Haujajiita, Mungu amekuita. Na ninavyosema saa hii kuna nguvu inapita juu ya huyo mtu, ndio. Yes, nyosha tu mikono juu. Ndio, tayari. Tayari. Kuna nguvu inapita. Yes. Nyosha tu mikono juu. Upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko uganga na uchawi. Na kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee afe kwa ajili yako ili wewe usiteseke. Nyosha mikono juu.
Nililopewa lile la asili pale kwenye makaburi walikonipeleka, wakaachilia vyakula, wakaachia mitambiko, kwa damu ya Yesu, hiyo roho ya asili niachie. Yes.
Ndio hiyo inaondoka, inaondoka, inaachia, inaachia, inaachia hicho kifuniko kilichokufunika, hicho kifuniko cha huyo bibi, hicho kifuniko cha asili, uko ulikochanjwa na wachawi, uko ulikochanjwa, chale ulizochanjwa, wakuachia kwa damu ya Yesu.
Nyanyua mikono. Ni kiongozi mkubwa sana kwenye nchi hii. Yes, mahali alipo. Mahali alipo ndio. Haya, moja, mbili. Haya, piga kelele. Get out, mwachie huyo ndio. Ndio, tayari. Tayari. Naona mzimu wa ukoo ukiachia. Tayari ndio. Huyo. Huyo. Nimeona watu wawili. Nyosha tu mikono juu, nyosha tu mikono juu. Usichoke. Ndio. Naona neema ya utumishi. Neema ya utumishi. Nasikia Roho Mtakatifu akisema huyu ni mwimbaji mkubwa sana kwenye nchi hii. Ni mwimbaji mkubwa sana kwenye nchi hii. Inua tu mikono juu, huyo mtu anapokea. Anapokea. Na hawa watu wako wengi. Wako wengi. Haya, malaika walete. Walete. Ndio. Alichaguliwa tangu tumboni. Aliitwa tangu tumboni. Haya. Ndio. Nyosha tu mikono juu. Hawa wako wengi. Mwingine naona akiimba tu akiwa bafuni. Anajiimbia akiwa bafuni. Hajawahi kujua ya kwamba ni neema Mungu amekupa. Nyosha mikono juu kabisa, funika macho mpaka kule nyuma. Raboseketerebosha. Rabosikataraba. Nyosha juu, nyosha juu. Nasikia matajiri wa familia. Matajiri wa familia. Matajiri wa familia. Na hawa wako wengi. Inua mikono juu, wako wengi hao. Wako wengi hao. Malaika walete wale matajiri wa familia waliofungwa.
Chochote cha kichawi ulicholishwa, iwe ni ndotoni, iwe ni ndotoni, ama iwe ni live, kwa damu ya Yesu hicho chakula na kiamuru, yeyuka, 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 yeyuka pale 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 pale, wanapigwa, wanapigwa, waliokufunga kwa chakula wanapigwa, piga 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 vyakula vya kichawi. Karapaka ripa. Kuna mtu hajanielewa, ongeza tena. Unashangaa ukame, hauelewi ni nini. Unaenda biashara hauoni faida, kwenye ndoa vita imeshikilia, unang'ang'ana lakini hauoni upenyo. Kumbe wamekoroga kwa chakula. Leo tunaingia kwenye ulimwengu wa roho. Vyakula, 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 ndio vyakula, vyakula vya kichawi, vyakula vya kichawi, na viyayusha, na viyayusha, na viyayusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naibatilisha, naibatilisha leo, naibatilisha sai, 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 naibatilisha. Ninaenda mpaka kijijini kwenu, ninaenda walikokuendea, nasafiri kwenye ulimwengu wa roho. Hii ni vita, hujanielewa. Wacha kushangaa, wacha kushangaa. Pangua kila sadaka za kichawi zilizotolewa. Ewe sadaka ya kichawi, toka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Kuna wako watu wachache sana. Nataka nifanye angalau kwa haraka hii huduma. Kuna wako watu kwenye maisha yao wamekamatwa siku zao. Siku zao za kuishi. Walioandikiwa wafe mwaka huu. Walioandikiwa wafe. Walioandikiwa wafe. Waliotengenezewa mauti. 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 Haya. Piga kelele.
Inayokupinga, inayokuita, umewekwa kwenye orodha ya wanaotakiwa wafe kwa sababu ya jina uliopewa. Napiga hiyo roho, napiga hiyo mizimu, napiga pale, piga, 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 piga mizimu, piga mizimu, piga raka rapa rapa pale. Wewe hilo jina uliopewa linakufuatilia, linakufuatilia. Ndio, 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 ndio. Hilo jina la bibi, hilo jina la babu, hilo jina la shangazi, hilo jina la mjomba, hilo jina la ndugu aliyekufa, napiga, napiga hiyo roho ya kifo, piga, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo roho. Inua mikono juu. Inua mikono yako juu, juu, juu. Rapa kataya, rapa. Hii, leo ni tarehe 11 ya mwezi wa kwanza, mwanzo kabisa wa mwaka. Tunataka tusimamishe sadaka. Kama wao wanajua kufunga kwa sadaka, sisi tunajua kuweka agano kwa sadaka. Na kishetani iliyotolewa kinyume changu jioni ya leo, kwa sadaka hii ninayoitoa, ninabatilisha sadaka zote za miungu, za ukoo, za kifamilia, kila damu inayopiga kelele ya matambiko iliyotolewa kama sadaka leo, leo, leo nalipa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kuna watu hamjaelewa. Wengine familia zenu zimetoa wanyama wakachinja, wakafanya na ibada, wakahusisha na jina lako, alafu unakuja kwenye ibada unachukulia kawaida, haujui kuna damu inapiga kelele na jina lako linatajwa. Ina karapataitaiha rapa pa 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 rapa. Inua mikono yako, sema kila ibada ya mizimu ya ukoo iliyofanyika ikanihusisha leo, leo, ewe ibada ya mitambiko, ya matambiko, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vunjika. Ndio waliokamatwa kwa sadaka ya matambiko. Shatakaya. Nasikia kwenye ulimwengu wa roho kuna watu hawajaelewa, kuna watu wametolewa sadaka ya matambiko. Ndio, sadaka yoyote ya matambiko. Ndio, ndio. Naingia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho. Sadaka yoyote ya matambiko, hata kama ilifanyika kwa siri, kwenye masale, kwenye migomba, kwenye makaburi ya ukoo, kwenye mahame, kwenye nyumba za ukoo, rapakataya. Naingia kwenye ulimwengu wa roho, kila miungu ya makabila inayoshikilia hizo sadaka, kila miungu ya ukoo inayoshikilia hizo sadaka, nainua madhabahu ya Mungu aliye hai, nainua madhabahu ya Mungu aliye hai, napindua madhabahu za miungu. Pinduka sasa, pinduka sasa, pinduka, pinduka, pinduka madhabahu za ukoo, pinduka pale, pinduka pale, pinduka pale, pinduka pale, pinduka madhabahu ya ukoo kwa jina la Yesu. Na kutangazia 2026 hautazuiliwa kiibada, hautazuiliwa, hautazuiliwa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako yote miwili juu, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, mikono hii naiweka wakfu kwa ajili ya ibada, ibada, ibada yoyote nitakayokuinulia ikupendeze kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mikono hii nitakaponyoosha kukutolea sadaka, e Bwana Yesu, pokea sadaka yangu na uibarikie kwa jina la Yesu. Hii mikono, hii mikono, chochote itakachogusa mwaka huu kikafanikiwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.